Kutangaza umma wa Tanzania na nchi jirani juu ya maonyesho na sherehe za wakulima Nane Nane mwaka 2023 kuwa zitafanyika katika viwanja vya John John Mwakangale vilivyopo jijini Mbeya, yakiwa na hadhi ya kimataifa kuanzia tarehe 25 mwezi Julai hadi tarehe 8 Agosti mwaka 2023. Kauli mbiu inayoongoza maonyesho haya mwaka huu, vijana wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kauli mbiu hii ni mwelekeo wa mkutano wa jukwaa la mifumo ya chakula Afrika, yani Africa Food Forum 2023 itakayofanyika tarehe 5 hadi tarehe 8 Septemba tarehe mwaka 2023 jijini Dar es Salaam. Hivyo maonyesho haya yatatumika kama sherehe ya uhamasishaji wa ushiriki wa wadau katika mkutano huu ambao nchi yetu ni mwenyeji mwaka huu. Kwa ndio maana tumetumia kauli mbiu hii ambayo inakwenda sambamba na tukio kubwa linaenda kufanyika jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 8 mwezi Septemba mwaka 2023 ambao mwenyeji wake ni Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwaasa wananchi wa mkoa wa Mbeya na Watanzania wote kutumia maonyesho haya kama fursa ya kujifunza shughuli na teknolojia mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia tutumie maonyesho haya kama fursa ya kufanya biashara na kujiongezea kipato ndani ya nchi na nje ya nchi, kwani mkoa wetu utapokea wageni wengi wa kimataifa na wageni wa kitaifa. Maonyesho haya yatafunguliwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na siku ya kilele tunategemea ugeni mkubwa wa kiongozi mkubwa wa nchi, yani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwahakikishie tu kuwa kama mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa kushirikiana wa karibu na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tumeendelea kufanya maandalizi vizuri ya kupokea ugeni huu, na niwahakikishie wote kushiriki kwenye maonyesho haya kuwa waoneshaji na waonaji wa maonyesho haya ya teknolojia na mbinu bora katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi yatahusisha pia sekta binafsi na wadau mbalimbali ambao watakuwepo. Pia tumeandaa motisha nzuri, yani incentive package, kwa wadhamini wakuu wa maonyesho haya. Hivyo mashirika, makampuni, taasisi na hata watu binafsi tunawakaribisha kudhamini maonyesho haya ili waweze kutangaza product zao. Lakini pia hakika wadhamini pia tutawalinda. Tutahakikisha kwamba tunawatendea haki katika maonyesho haya ya kimataifa ya Nane Nane. Heshima ya kuandaa maonyesho haya na kuwa mwenyeji wa maonyesho haya ya wakulima Nane Nane kimataifa mwaka 2023 tutaitumia vizuri kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwaka 2022 wakati wa maonyesho ya Nane Nane kitaifa viwanja vya John John Mwakangale, alisisitiza kwamba maonyesho haya sasa yawe ya kimataifa na yaweze kuleta tija kwa jamii zetu za Kitanzania, hasa kwenye upande wa kilimo, mifugo, uvuvi na viwanda kwa ujumla, hasa kwenye kuongeza thamani ya mazao yetu ya kilimo na kadhalika. Na wote wanaowakilisha nchi zao Tanzania wamealikwa, lakini pia nchi kama vile Malawi, Zambia, India, Congo DRC, Namibia, nchi zozote zimealikwa. Lakini pia tujue kwamba nchi hii ina wizara ya mambo ya nje ambayo tayari tulishawajulisha wizara ya mambo ya nje.
Watualikie mabalozi wote waweze kushiriki kwenye shughuli hii. Kwa maana yake ni kwamba tunatarajia karibu nchi za kutosha, sio 11 tena, ni nchi zaidi ya 30 ziwe zikashiriki kwenye zoezi hili la maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane. Na wakati wa kuwasili kuanzia tarehe 25 mwezi wa 7 wageni wataanza kuwasili ndani ya jiji la Mbeya kwa ajili ya maonyesho haya ya kimataifa ya Nane Nane.